Karibu Tuzo Online.
Sawa, thank you, zinaendelea.
Ya, ni jambo jema, lakini pia ni jambo zuri, lakini pia ni jambo linaloumiza kwa sababu thank you hizo kuna muda mwingine zinakwenda kugusa vipenzi vyetu, kwenda kugusa watu wetu wa karibu, lakini hakuna namna. Mnapokwenda kujenga lazima mkubali kwanza kubomoa ili mradi muweze kutengeneza nyumba imara. Kwa hiyo thank you zitaendelea na naamini zitaendelea kuwaumiza watu, lakini kimsingi lazima tuweze kuvumilia kwa sababu nia na mazumuni kuona namna ambavyo Simba inakuja na mabadiliko makubwa mwakani.
Sawa, Saido ameaga na watu wengine ambao umeona wameaga. Nimeona Mzamiru bado yuko pale na watu wengine. So wale ulikuwa ni wakati wao wa kupisha sasa muijenge Simba mpya. Ukiangalia kama Mzamiru amecheza muda mrefu au nini ambacho kimetazama zaidi?
Ya, Mzamiru unapozungumzia ni katika viungo bora kabisa wazawa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzamiru unapozungumzia ni mchezaji ambaye sisi Simba tunaamini wakati wote anapokwenda kuvaa nembo ya Simba anatoa jasho na damu kuhakikisha kwamba kuipa thamani nembo ya Simba. Unapozungumzia Mzamiru, kuna muda lazima tumpe heshima yake kutokana na uwezo wake namna ambavyo ulivyo. Leo hii ukisema tumpe thank you Mzamiru, mtafute mtu wa football yoyote kwa viungo wa ndani, nani ambaye unaweza kumlinganisha na Mzamiru kwa wakati wa sasa? Anaitumikia Simba kwa jasho, anaitumikia timu ya taifa kwa jasho, ana nidhamu ya hali ya juu. Kwanza nichukue nafasi niwapongeze sana management kumuongezea mkataba Mzamiru Yassin. Wanapenda kuita kiungo punda, lakini mimi sitamani kumuita kiungo punda, natamani kumuita kiungo fundi.
Mzamiru.
Kwa hiyo ni jambo ambalo wana Simba tumeridhia. Ni jambo ambalo wana Simba tumefarajika sana kuona mchezaji ambaye anayepambana kumwaga jasho muda wote katika kuitetea nembo ya Simba anaendelea kubaki Simba. Kwa hiyo kwetu ni jambo zuri, ni jambo la faraja. Big up sana kamati ya usajili, tumefurahi kuona namna ambavyo Mzamiru anarejea kwenye kikosi.
Chama baki aondoke.
Aondoke. Wakati umefika aondoke.
Chama aondoke.
Wakati umefika aondoke.
Haonekani mbadala wake, lakini licha ya kusema kuwa aondoke tu kwa roho ngumu, lakini mbadala wake
Mtazamo wako. Bara la Afrika lina nchi 54. Nenda piga wakazi katika bara la Afrika. Fanya maksimum madogo, wachezaji wapatikane 100,000. Hivi haiwezekani kumtafuta mtu ambaye anaweza kuja kukava nafasi ya Clatous Chota Chama. Na mimi nimejibu kwa sababu waandishi ndio nilivyotaka nikujibuni ili mpate kufly. Lakini mimi naamini kabla Clatous Chota Chama, Simba walipita viungo wengi. Nenda kawazungumzia kina Mafisango, japokuwa waliondoka aliyakuwa wakati wao wa kuishi katika dunia ulifanyaje? Ulifika.
Sasa
Lakini ninachokiamini aliyemleta Clatous Chota Chama yupo. Chama katoka Zambia, wachezaji Zambia hawajafanyaje? Hawajafika, hawajaisha. Na mimi ninachoweza kusema niwaambie tu waandishi wa habari, wako watu wana uwezo mkubwa kuliko Clatous Chota Chama. Sisi watu wa Simba tunaamini, tunathamini mchango wake na tunaridhia, tutaendelea kumheshimu kwa sababu hatuwezi kuzungumza mabadiliko ya Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika bila kumzungumzia Clatous Chota Chama. Hayupo mwana Simba kwenye dunia hii anaweza akambeza Clatous Chota Chama. Hayupo mwana Simba huyo.
Ilionekana kumhitaji nyota beki wa kati center back wa Young Africans Bakari Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans, ila picha zikisambaa akionekana kusaini mkataba mwingine tena wa miaka 2.
Unatusemea mwandishi, unatusemea. Simba tuna vyombo vyetu vya habari. Simba tuna vyombo vyetu vya taarifa. Msemaji wa Simba mtambo wa kuongea upo, haujawahi kusema wala haujawahi kutamka kwamba Simba wana mipango na Bakari Mwamnyeto. Tunamheshimu Mwamnyeto, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa timu ya taifa, lakini niwaambie waandishi wa habari, hakuwa kwenye mipango ya Simba. Mchezaji yoyote aliyekuwa kwenye mipango ya Simba atakuja Simba.
Kama alivyo Jobe sasa. Jobe sipo kwenye
Mchezaji yoyote aliyekuwa ndani ya Simba, mipango ya Simba, atakuwa ndani ya Simba.
Sawa.
Pesa tunayo, uwezo upo, mipango ipo ili kuhakikisha kila jambo Simba linakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mchezaji yoyote ukiona anaondoka Simba, basi kwenye mipango ya Simba na yupo. Na mchezaji yoyote ukimwona anakuja Simba, basi ndani ya mipango ya Simba yupo.
Okay, Kisugu, watu wengi wangependa kusikia na kutamani hili ambalo wangelisikia kwa hivi sasa kutoka kwenye kinywa chako. Watu wengi wanatamani kujua nini hatima ya Pa Omar Jobe katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ataendelea katika msimu unaokuja, aidha atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi?
Hakuna jambo lolote duniani lilokosa mipaka. Hilo jambo linauliza lina mipaka yake.
Mimi nafikiri mtafute msemaji wa Simba, ana majibu mazuri katika hilo.
Sema unaikwepa KISUGU. Sababu
Mtafute msemaji wa Simba.
Chama umenyoka.
Chama umenyoka.
Chama umenyoka. Jobe sasa.
Nimesema mtafute msemaji wa Simba. Maana kama unakumbuka hukupaswa kuniuliza hilo swali. Mara ya kwanza mliniuliza thank you zinaendelea, nimesemaje? Mnatakiwa kuniuliza hilo swali baada ya thank you kuisha. Mbona huyu amebaki, mbona huyu imekuwaje?
Nataka maoni yako sasa.
Nimesema hivi, thank you Simba zinaendelea.
Endelea.
Vuteni subira waandishi wa habari, muda ukifika.
Wewe ungetamani Jobe aondoke au abaki?
Nimesema hivi, mipango ya Simba, taratibu za Simba ziko kitaaluma. Wenye mamlaka wakiamua Jobe aondoke, ni moja ambaye nitapiga makofi kwa kuona namna ambavyo Jobe anaondoka, kuna mwingine anafanyaje? Anaingia. Lakini leo management wakiamua Jobe abaki, mimi naweza kupinga? Mwisho wa siku mimi nitasema tu katika waandishi wa habari. Mwisho wa siku mimi nitapiga kelele tu katika waandishi wa habari. Lakini mimi nitalitolea maoni vizuri hili baada ya thank you kufanyaje? Kwisha. Lakini thank you zipo. Lakini Chama nilijibu kwa sababu msemaji alitoka hadharani na alisema kwamba Chama na Simba mkataba umefanyaje? Umekwisha.
KISUGU. Unaona namna ambavyo wenzenu, nataka niseme sio wapinzani wenu Yanga, namna ambavyo wanatengeneza connections za international. Najua utakuwa umepita pita Instagram na huko kwenye mitandao kuona namna engineer ambao yuko na wachezaji wakubwa kule. Hauoni kama hizo ni connections kubwa? Huenda siku moja tukamwona mchezaji wa PSG anatua katika ardhi ya Tanzania.
Mimi nilitegemea waandishi wa habari mngekuwa kweli na wazi ujio wa Clam katika ardhi ya Tanzania.
Nyinyi wapi? Nani? Clam.
Mngekuwa wa kweli na mngekuwa wawazi. Mpeni mwenye sifa anaostahili kusifiwa. CRDB wao ndo wamedhamini mashindano ya FA, na moja mkataba wao mashindano yalipokwisha la mzima wamlete player mkubwa na watu 6, kwa maana jumlisha watu 7. Aliyemleta Clam anajulikana ni benki ya CRDB. Mbona mtaki kusema Yakim? Ni benki ya CRDB, mbona mtaki kusema? Yanga Dar es Salaam wa Africans wanahusishwa kwa sababu wao ndo mabingwa wa FA. Na ndio maana leo nataka nikuulize kitu kimoja.
Sio connection ya engineer.
Kwa nini kutembea kote wanatembea na kombe la FA? Kombe la FA na NBC kubwa lipi?
NBC.
Kwa nini wasibebe kombe la NBC, wanabeba kombe la FA? Kwa nini?
KISUGU.
Kwa nini? Kwa nini? Mnaponiuliza kuweni na mioyo migumu, kwa sababu majibu nawapa. Na kama mnakuja kuniuliza kwa sababu mnaogopa, mimi nitajibu kwa sababu nyinyi itakumizeni, msiulize.
Kwa ameletewa. Kwa yuko ndani ya mkataba.
Na mheshimu sana engineer, ni rafiki yangu, tunazungumza, lakini mchezaji hakumleta yeye, mchezaji ameletwa na benki ya CRDB. Wao wanafuatana nao kama ni mabingwa wa FA, na FA imedhaminiwa na Aza na CRDB Bank. Na ndio maana leo jiulizeni, Ali yuko kuna anatembea naye, kweli sio kweli? Akipiga picha anapiga picha na kombe gani?
La FA.
CRDB na NBC kubwa lipi? Sasa watafuteni waulize kwa nini wanatembea na kombe kubwa la NBC, wanatembea na kombe la FA.
Shirikisho kwani ni kombe la loser.
Ni kombe kweli la loser, wala halina shida.
No doubt.
Kwa sababu kuna makombe mawili tu. Shirikisho anakwenda klabu bingwa, na ni bingwa anakwenda klabu bingwa, mshindi wa pili anakwenda shirikisho. Isipokuwa kuna muda mwingine kutokana na kanuni hizi, nchi zikipeleka timu 4 ndio wanaangalia wa kwanza na wa pili atakwenda klabu bingwa, wa tatu na wa nne atakwenda shirikisho. Rudha ni neno, tafsiri sahihi ni nini?
Ndio.
Wewe ndio umeuliza, unaniuliza mimi.
Sasa mimi niko
Rudha ni neno, tena neno sio la Kiswahili.
la Kiingereza.
Tafsiri ya Kiswahili ni nini?
Aliyepoteza.
Kama aliyopoteza Simba amekuwa bingwa katika nchi, anatakiwa kashiriki kombe gani?
Hapana. Sawa. Kwa ni kombe dogo. Sawa.